Mambo vipi mwanamichezo, karibu. Hii hapa ni Winner Media. Asante kama tayari umesha subscribe na kubonyeza alama kengele ili kupata taarifa zaidi pindi ninapokupandisha matukio yetu saa 24. Hayo uko poa, uko fresh. Bana, sasa nimekusogezea taarifa kutoka Msimbazi. Unafahamu kwamba sasa hivi kulikuwepo na tetesi kwamba kocha mpya anatua baada ya kocha aliyekuwepo hapa, nazungumzia Sven Vandenbroeck. Sasa unaambiwa kwamba mtendaji mkuu wa Simba, hapa nazungumzia Barbara Gonzalez, alipendekeza majina ambao wanatakiwa kuwa labda makocha ambao wataweza kuiendeleza pale ilipo klabu ya Simba, na moja kati ya makocha ambao aliweza kuwataja hapa nazungumzia Lene Waile mwenye miaka 47 ambaye alikuwa anafundisha timu ya Al Hilal ya huko nchini Misri. Sasa unaambiwa kwamba ni moja kati ya makocha ambao wanatarajiwa kutua kwenye viwanja vya Msimbazi. Sasa nimekusogezea orodha ya makocha hapa nazungumzia tano bora ambao wanaongozwa kwa kulipwa barani Afrika. Sasa unaambiwa kwamba mzee Haji Manara ameweza kuzungumzia kwamba Simba ni miongoni ambao timu ambazo zitaenda kuvunja rekodi ama kuweka rekodi mpya kuwa timu ambayo inaongoza kwa kumlipa kocha barani Afrika. Na unafahamu kwamba Mo mwekezaji wao ni moja kati ya mabilionea hapa Tanzania na Afrika. Kwa huo uwezekano upo. Kwa tuweze kuangalia kwamba ni makocha gani ambao wanaongoza top 5 ya makocha barani Afrika kwa kulipwa mkwanja mrefu. Kwa kuanza tuko na Elon Ricardo ana milioni 138. Namba tatu ni Jaime Pacheco wa Zamalek ana milioni 250. Na watatu ni Pitso Mosimane wa Al Hilal mwenye milioni 277. Alafu namba 4 ni kocha ambaye anatarajiwa kutua Simba ambaye ni Lene Waile mwenye milioni 380, ndio anaongoza sasa hapo, anashika nafasi ile za juu. Ambao anashika nafasi ya tano kwenda juu ni Ante Kasiki wa Pyramids ana milioni 461. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Simba wanaenda kuingia kwenye kutengeneza rekodi mpya ya watu ambao wanawalipa makocha wao mkwanja mrefu, kwa sababu wa kwanza huyo Ante Kasik wa Pyramid mwenye milioni 461, alafu wa pili ndio anafuata huyo Lene Waile ambao anakuja kutarajiwa kutua Simba, kwa maelezo ya Barbara kwamba ni miongoni mwa watu ambao majina yao tayari yameshawekwa mezani na wanaangalia ni jinsi gani ambavyo wanafaa kuweza kuitumikia ama kuiendesha klabu ya Simba na kuweza kuipatia mafanikio. Nafahamu kwamba sasa hivi Simba hawana kocha, wako na kocha wao wa muda hapa nazungumzia Selemani Matola ndo ambaye ameshikilia timu kwa sasa, na kuelekea mchezo ambao unaofuata kesho ambao wa Mapinduzi, tutegemee mazuri na kwenda mechi ijayo ambao watakwenda kukutana na AC Vita. Hapa nazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Hii hapa ni Winner Media, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.